Na kama tunapofika wakati maana halisi ya Mungu tunaiacha, yaani tunafanya kazi bure, yaani tutajikuta tutakuja kuonekana, yaani tumekuja kufanya kazi lakini haina malipo. Tutakuja kuonekana tumefanya kazi ambayo haina maslahi, yaani haina mshahara. Na maana kumbe hata tunapokuwa tunaimba sasa tujue kwamba maana halisi ya kumwimbia Mungu ni nini. Tunapokuwa tunamwimbia Mungu, maana halisi ni kumsifu Mungu kwa matendo yake makuu. Yaani unapokuwa unapita mahali hapa, achana mambo mengine mengine. Mungu anakuitia wewe umsifu Mungu, yaani umwimbie Mungu kwa kumsifu Mungu kwa matendo yake makuu. Yaani kitu ambacho wewe kitembee kwenye moyo wako. Usiangalie mambo mengine mengine, usitake vitu vingine vingine, usiige vitu vingine vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe kikubwa kabisa unachotakiwa unapokuwa unamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, lengo kabisa kubwa ni hilo kwamba yaani kitu gani ambacho mimi nachotakiwa. Kuna kipindi fulani jamani, watumishi wa Mungu, kuna mwimbaji alitunga wimbo wa kumwimbia mtu, kumsifu mtu. Sasa anapokuwa anakaribishwa kuimba, akaanza kumsifu mwanadamu kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka na siku yule ambaye alikuwa fundi mitambo hiyo siku, ule wimbo ilibidi ashushe volume ya sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikabidi ashushe. Sasa hayo ni makosa makubwa mno mbele za Mungu. Kwamba kwenye madhabahu ya Mungu leo hii unaanza kumwimbia mtu, yaani unaanza kumsifu mwanadamu, unaanza kumwimbia mwanadamu. Hata kama angekuwa ni fahari kiasi gani, hata kama angekuwa na pesa kiasi gani, hata kama angekuwa na elimu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haitakiwi kabisa, yaani ile haitakiwi.